Just do that. But
As little as ruabe uko na perfume.
yeah, but more than that, oga.
Kuna time KHALIGRAPH alikuwa anajipiga Versman cool.
Oh,
Ya mavases.
ya kuchomea
Ile
Mabeshte wake.
wasejo.
no, anajua ni story si make fun nayo.
Eh.
Kuna time alikuwa apiga hiyo Versman 100 ml na siku mbili.
Eh. Iko Nini episode 401.
Iko Nini.
Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yeah.
Yeah, na vile tuko episode 401 jo tumeamua wacha tukuja na HOPEKID, cause wacha tujichoche tuseme it was always our hope as kids to reach episode 400, sindio?
Yeah.
Yeah, so tuko na HOPEKID hapa. Ni aje buda?
Best.
Yeah. Tunakuona.
Huyu mimi.
Yeah. So najua ushaulizwa hii swali mara mob kabisa, lakini sasa ulipona?
Nilipona.
Uko buheri wa afya?
Niko buheri wa afya, niko lakini tena watu waliniekelea tu tena mimi ni mgonjwa tu yani. Kenya
So hiyo story ulirecoverje? Ama wacha kwa wase wajui story ni this was like 5 years ago, eh?
Six.
2019.
2019 kulikuwa na scandal, and the scandal was that wewe na DK kwenye beat muliend up me have sex na dem fulani, alafu mkamwachia ugonjwa wa zinaa.
Yeah.
Ugonjwa wa zinaa mgani? Ilikuwa gani?
Manze waliturushia ngori ya herpes mbaya.
Yeah. Oh, na herpes unajua ni forever.
Manze.
Stays with you.
Buda uko sure uko sawa?
Yaani design mi huwa sawa hadi nashindwa, kwani walikuwa wanaongelea HOPEKID mgani? But I will not tell you nilitokaje kwa ngori. Let me tell you nililearn nini. I think hiyo ndo the most important thing.
Yes.
The lesson of the day. So for me nililearn one, kuwa na church. Have a church behind you that supports you.
Okay.
Wherever you tithe, mali unapelekanga offering, time ya ngori, hii ndio backup yako.
Yes.
Because for me church yangu ili step in. Kwanza big up Bishop Welly Odendo, najua wengi mnamjua, Life Pool Chapel. So church yangu ili step in, ikanipiga lawyer, ikanipiga counseling under Bishop Welly Odendo, Pastor Muniu.
Oh, okay.
So tulikuwa kajeshi fulani. So nikaenda nikawa narratia story. Then wakaichukua wakaniambia sasa we tulia, we tuachie. The church was nilikuwa nafanyiwa shopping ya food, nilikuwa nasortiwa rent, nilikuwa nimewekwa fiti because your time, remember, hakuna shows, there is nothing.
Okay.
Kwanza kuna church fulani nilienda wakanitoa mbio sana. Toka hapa we, tukutaki, toka. Wakanitimua. So nililearn one, have a church that supports you. Have a church. You cannot say we ni soldier and you don't have a country you're fighting for. So kuwa na church inakusupport.
Yes.
Two, never make an enemy out of a woman. Because ikifika ni time yao kushikana, watashikana na wanaweza deal na wewe serious.
Yeah.
And another thing is learn how to solve things the right way. Inaweza kuwa ni njia inifurahishi, but it is the right way.
Yes.
Because ningetaka sana hiyo time nimejam, nataka kupost, huyu ndio dem anatuharibia future, huyu ndio anasema nini. But now church na legal counsel inaniambia this is how we handle things. So niliteka sit back, nikaachia wase wengine wa take control. So for me the biggest lesson was submission.
Okay.
Submitting to see other people sort that issue for you.
Yeah.
And it worked out well for me. So hizo ndio lessons nililearn.
Okay, na hii story yenyu inasemekanaga ilibreakiwa na XTIAN. XTIAN sio X inafaa kumaanisha Chris. Christian. The same way Xmas ni Chris.
Yeah. Christian Dala.
Yeah, so yeye ndiye aliwachomea. So it was a Christian fight.
Yeah. Tunaweza sema hivyo.
Yeah. Na mnajuana like on a personal level.
XTIAN amekuwa boys wangu for long. It's someone we used to work with in system unit. It's someone whenever we were going for shows, yeye ndiye alikuwa ana handle social media zetu, digitals zetu, how we appear, nini nini, hata tukido campus tour he was always there. So even me sikuelewa ni nini inaendelea, but niliacha tu whatever ina play play, because eventually when the dust settles, ukweli ujishow. So yeah.
So ange attest to character yenyu aseme, kai watu wa Kaswende ama Kisonono. Ni watu wangu.
Hii towns unajua kila mtu alikuja kutafuta, kila mtu akomboka. So at that time maybe it was the only thing paying bills for him, ama kuna vile alikuwa na benefit nayo.
Yeah.
So it's survival for the fittest. Aliona tu, wacha nipite na hii, labda hii inaweza nilipia bills hapa mbele. So akasonga nayo. So him being a vlogger ama blogger, I don't blame him. The only place naweza sema ni blame ni maybe akufanya due diligence, ajue hii ni ukweli, hii ni uongo, imepikwa hii nini. But ni kitu ili happen, ili to teach a lot sana, and also knowing who to keep close to you and who not to. So ilitufungua macho sana. So personally for me, by the time na move out of hiyo story, ilikuwa burden genje sana.
Oh, okay, 'cause pia another thing ile nilikuwa najuaga, nilikuwa nasikia from the outside, ni ilikuwa ni intercounty sex marathon. Like dem alikuwa na travel from county moja anakam county ingine. Nyi wenyewe mlikuwa based wapi? Mlikuwa based Nakuru ama mlikuwa based Nairobi?
No, mi nilikuwa naishi Doni.
'Cause dem alikuwa based Nakuru, si ndio?
Yeah, that time nilikuwa naishi Doni, but nilikuwa katika ile hali ya transition kutoka Doni kuhama niende hiyo mtaa ingine, Ruaka.
Gani? Ruaka.
Yes.
Oh, vile umesema trans, nilikuwa nafikiri unataka kusema transport.
As in nilikuwa katika hiyo hali ya bado na try kusonga niende hii mtaa ingine, so ilinipatanga hapo in between hiyo story.
Yeah, so dem wa Nakuru akiuzaje wasoko Nairobi? Like hiyo connection ina happen aje? 'Cause yeye mwenyewe alikuwa Nakuru, si ndio?
Yeah, alikuwa best yangu, alikuwa best yangu. Alikuwa best yangu sana. So ni mtu pia nilikuwa ni kama part of mentors kwa life yake, because tulikuwa tunaongea, alikuwa ananiambia issues fulani zake deep nini, namsikiza. So by the time nilikuja kujipata tena amenieka kwa story fulani, even me personally I was shocked. So when we sat down together, mimi and all the parties involved with my bishop and my legal team, the first thing hata yeye mali yuko anajua, niliuliza, the first thing nilimuuliza, wewe kwa hii maisha nishaikukoseaje? Because you might not know kitu umedo.
Yes.
I just have one question. Nishaikukosea wapi ama nilikukoseaje ndio unieke kwa story kama hii?
So from what you're saying, vile mlikuwa mabeste, one thing never led to another.
No.
So janga hiyo, one thing led to another.
Yeah. Never.
Ah, haijai lead to another.
So hamkuwa na any sexual relationship?
No. There was nothing like that.
So alikuingiza tu kwa ngori.
Manze nilijipata kwa vita si yangu, acha niseme hivyo. Nilijipata kwa vita si yangu, but with the time I think nilitoka tena kwa hiyo vita yenye haikukua yangu, and we serve a God of new beginnings and opportunities. So nililearn, nikatoka hapo na nikajiambia I will never live with regrets of whatever happened, whatever was said. Wacha ni focus na kujijenga, because ukilive na hiyo regret hautajiua.
Na kitu fulani pia ilifanyaga mka look guilty from the outside ilikuwa the fact that mliendaga test, eh? So mlienda test kwa nini? Kwa sasa kuna watu walikuwa wanasema udem ametokea akasema mmempatia ugonjwa wa zinaa. Alafu the next thing tunasikia so ameenda pali wametolewa damu mingi, damu vikombe 3 ndio iangaliwe kama iko na ugonjwa wa zinaa.
Njia testimony.
So kwa nini?
Ni kuprove tu that if hii kitu mnasema mlipeana mko nayo ama mna. So that was part of the procedure. Ni kama saa hii tuko kwa hii room, mimi, wewe na Uzaik. Alafu tutoke hapa kesho una sneeze useme, wale majamaa walinipiga homa. Alafu tena tukuje tupatikane, na majamaa wana homa. Wewe ulitoa wapi homa? Yeah, so ilikuwa part of kueliminate hizo doubts that huyu anaweza kuwa, huyu anaweza kuwa.
Na test hizo huchukua how long ama unajua immediately?
No, it's like 7 days.
No times lazima kuwe na tension cause unaweza pata pia huku nje ulikuwa umecheza ukapata homa.
Hey, mbaya, mbaya.
Imagine.
Hiyo time tu jua inaaka, lakini wewe unasikia tu njeve tu. Kuanga ni moment moja bad. Yani siwezi wish even that on my worst enemy akue kwa hiyo position.
Hiyo time nakumbuka by the time story yenu inaleak, nilikuwa na scratch sana hii my genitals.
Yeah, buda jo.
Sides sasa nilikuwa nashangaa.
Umeamua kuconfess.
But Funny thing, unajua ukishapata ka irritation fulani hiyo sector, you think the worst.
Yes.
So nakumbuka hata nikienda OC. Hiyo time mother alikuwa na work hiyo area. So yeye ananiandama cause anataka kunihelp 1 2 1 2. But kuna story ingine anataka kuambiana. Sijui nilimwambia, sijui wewe unaweza niangalia test fulani. Nikamwambia utoke niache by the way hapa nimekuwa nikijikuna serious. Kaniambia, you know you guys the same way mko na balls na nini na nini, and it's during the heat, sometimes unaweza generate a rush.
Yeah.
So mi nilikuwa nimeilenga sana. Kumbe ilikuwa tu kitu ya kutibu na 30 bob. By the time ndio hii story inatokea, I'm like, oh shit.
Oh, okay. There's an outbreak.
There's an outbreak.
There's a pandemic.
These guys are innocent.
Kuna watu wanastar kwa movie yangu.
Yeah. Alafu sasa nini, hiyo story yenyu ilikuwa ina make mpaka mainstream news, eh? So ilikuwa inafeel aje? 'Cause unajua ni rare sana upate Kenya entertainment news imego mainstream. Entertainment itakuwa entertainment, alafu but nyinyi mlikuwa covered na the major channels. So hiyo time ilikuwaje?
Ilikuwa hard because now it's hard for you even to move around. But again, mimi nilikuwa na backup. Backup yangu ilikuwa imechukua hii burden yote. So mi tena nilirudi nikageuzwa local tourist. Mi nilikuwa naamka, naenda kufanya shughuli yangu, narudi. Ama kaa siku nimeboeka, nikikaa kwa nyumba wiki moja nimeboeka, naeza enda kuswim. Unaimagine unatoka tu hivi nje, wherever you are going kuna mamenjos, mamenjos, mamenjos. Sasa wanakurecord, ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu. So but being msee nilikuwa already naishi hiyo life ya kurekodiwa juu once a star always a star, unarekodiwa.
Yes.
So haikuwa ati ina trigger kitu ama inafanya ni feel some type of way. Nilikuwa najiambia, ah, labda ni mafans. Juu why would you record me? Unapeleka wapi?
Yeah.
Yeah.
Na we si blogger, we si nini, ama unaweka WhatsApp status. So for me ilikuwa a very difficult moment, but again nilikuwa ni moment nishai submit under watu wako na high authority over me. So nikawaambia ni aje, nyi dealini nayo.
Yeah.
So haikuwa inanikula kichwa sana.
Okay. Alafu of course your co-accused alikuwa DK, na DK around that time alido more interviews than wewe. Kwa nini? Kwa nini hamkuamua kuwa a united force, mseme hii kitu tunai fight pamoja, we do everything together?
I think naweza sema hao walikuwa na reasons zao, because unaona pia vile we uko in shock, pia mimi nilikuwa in shock tu hivyo.
Yeah.
The same way naamka napata, ah, amekaa amedo interview, ah, amazing. And then tena vitu zinaenda mrama kidogo. And also nililearn during that time, the main point yangu kwa history mzima ni submission. Mimi vile nilijitoa kwa hii ngori, nikaiweka kwa mkono ya watu fulani. Mimi hata ungekuja uniambie uko na power ya kudelete Instagram na iende na hii story, mi singekuamini.
Yes.
But maybe yeye pande yake alikuwa anaona, hey, unaweza delete Instagram, tukufinyie ngapi? Anaamini.
Yeah.
Anafinya, alafu kesho Instagram ijatoka, iko pale pale. Kwanza anapata ndio amelaunch new future hapo ndani, inakuwa tena mbaya zaidi. So for him najua ilimuaffect sana, ilimuaffect sana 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 in terms of his career,
Yeah.
family matter wise nini, vitu mob, even his mental state ilimkula sana.
'Cause alikuwa trajectory.
So those people wenye wako close na I think wanaweza attest to that. And one thing is na praying ya move on, I heal from your story, ajiaminie tena. We serve a God of second opportunities.
Yes.
Tuna servingi God who restore. Ana need to believe God ana restore na God will uplift tena. Na atarefund hizo miaka zenye zilikulwa na nzige, wacha tuziite hivyo.
Yeah.
So akibelieve hivyo, I think na make peace na himself, things will be good. But akiishi kujiblame, aishi kujieka ka position fulani, ata stagnate forever, na ni kitu inaweza fanya life yake iturn the other way.
Okay. Na hizi ma antics, kulikuwa na ma antics za Ringtone.
Yeah.
Ringtone haku reach out kwako akakwambia pia wewe vaa oxygen mask?
The funny thing, hata during that time yeye alikuwa amezima simu. DK alizimanga simu, watu wote wako around yeye wakaamua pia washiki simu zao.
Yeah. Oh.
So mimi tu ndo nilikuwa msee tu
Oh, zako?
So So mimi sikuwa nimezima simu.
Yeah.
Mi
Mm.
Eh.
simu yangu ilikuwa on. Nakumbuka hata Jagu alikuwa ananicall. Kwani wewe uzimi simu? Wewe kwanza ni mangaje? Uzimi simu? Nikamuuliza, nazima nimekosea nani?
Yeah.
Mm.
Nazima kwa nini?
Mm.
Akaniambia, mwenzako amezima simu. Nikamwambia huyo ni yeye. Mi sizimi simu. So kama kuna kitu nataka kunishow, nishow. Ukinicall ndashika. Because sidhani kuna kitu bigi enye ukinicall inaweza fanya nizime simu. So mi life yangu ilikuwa inaendelea ka kawaida. So yeah, it took a different turn on him. So na understand alikuwa in a desperate moment za kutry ku clear his name. So he was trying everything that might bring him out of the situation. So alijaribu vitu mingi, na pia naweza sema anaweza kuwa alirun into some wrong counseling. Watu walikuwa around yeye walimtupisha monkey, wakamwambia jaribu hii usijaribu ile. Zika work maybe against him ama zika blow the whole situation into a different proportion. And na hope vile nimesema, na hope to I make peace with himself, because ni mori wangu, nimemjua for more than 15 years.
Okay.
So vitu zitamuendea sawa, vitu zitamuendea sawa.
Na vile unabonga ni kaa relationship yenyu pia ilikuwa affected na hii story, 'cause ni kama mko tight vile mlikuwa tight.
No, the funny thing haikukuwa affected. Ni ile naweza sema for the last one year or one plus, maybe, yeah, one year or one plus, hatujakuwa tukibonga frequently, hatujakuwa that close ati tu utanipigia saa fulani nikwambie niko na bazuma area fulani, but yuko tu kwa life yangu.
Yes.
Yuko tu kwa life yangu, ni ndugu yangu, ni ile tu nilikeep tu ka distance, kuna zone niliingia nikaamua kurearrange life yangu kidogo. So kuna watu walikuwa karibu nikawasongesha kidogo, kuna wale walikuwa mbali nikawakaribisha kidogo, ni try kuona naweza align na nani. Unajua unaweza kuona unashindanga na huyu ndugu na kumbe si yeye anafai kukuwa karibu na wewe.
Yeah.
Kuna msee mwingine ako huko mbali anafai kuwa karibu na wewe. So kwa ka level fulani nilikuwa naenda in life, nilirealize wase wako karibu na wewe sometimes they don't see the shine in you, ama they don't see the light in you. Perhaps it's too bright for them, so they don't see. So you need to push them mahali fulani kidogo ndio maybe waweze kuona hiyo mwangaza fiti. So unapatanga also ule mse ako mbali ndiye anaona value yako fiti. So hatujakosana or anything, it's just that we are, I wouldn't say we are close the same way we were, but ni ndugu yangu. Kakinuka ama kukwe sijui kuna nini nini, simu yangu tundashika na nisikie ndugu wako aje.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu kuna story nilisikia, of course hizi stories waga you can never know the full version, but did you finally meet your accuser? Kusi hatujuagi accuser wako,
Hakuna mse umjua, ni ghost. So sisi mbele ya Wakenya tulikuwa tuna fight na ghost.
but nyi mnajua ni accuser wenyu mnajua.
Of course tunajua.
Okay.
So and there is nothing we can do. Unajua si ati ni mtu utapatana naye leo umtandike, umpige makofi ama umtolee kamera umwambie ambia Wakenya.
Yeah.
Ni ile tu usha make peace with yourself na uka let go of your story. So those hizo ni zile wounds uneed kuziguza, uneed hata ikiichi utai kukuna ile, wacha tu ikae huko tu.
Yes.
Mm.
Because
So after kuaccuse, ama our accuse, muliwai meet during that your mediation period ama?
yeah. Mimi personally I encountered with her like 2 weeks ago. Nilikuwa kwa show fulani.
You're like 5 years later sasa.
Yeah, nilikuwa kwa show fulani hapa Skate City na Butita. So hata mi sikumuona. Ni Butita alimuona akaniambia, ah, ule demu wenyu wa scandal ndio ule.
Oh, Butita alikuwa anamjua? Okay.
So niko, ah, nika
Oh, na smile kwani? Ukisema Butita alikuwa anamjua. Unasema, zi.
niko, ah, na
Ati alikuwa
Shout out to SPM buzz.
wanafanya works fiti. So
Butita ni boy wetu sana. So is aka Izianunu, wacha tuchukue hii time kuremind wase
Lakini unajua lazima afanye, lazima iziano no,
Zianunu
Disco Matanga season 2 is out.
Disco Matanga. Yeah.
Kitu kali kabisa. Izianunu has arisen. Yes, so vile Butita alimcheki.
akaniambia, ah, ndio ule demu wenyu wa scandal. Kamwevia tu.
Mm.
Na mimi nikaendelea na life.
Yeah.
Ile let bygones be bygones.
Mm.
It's in the past.
Oh, okay. Mm. Mm.
Mm.
There is nothing I can do. Saa hii hata nitamaniaje ati If time inaweza change, inaweza sema hivi, inaweza fanya hivi. Time is the best healer.
Kuna msee hapa unajua msee wetu anaitwa Rapcha hapa. Unajua kwa nini hizi kesi za zinaa unafaa uende na msee mwenye amekuinfect ama umeinfect.
Yeah.
Inakuwa sijui kama ni law. So maybe ile time maybe umeenda hizo test, maybe alikuwa amefika a day earlier ama the person in question.
Yeah.
Unaendanga unaambiwa nani ali nini? Unaambiwa enda ukuje na yeye.
Kujeni, kujeni tuwapime na
Kujeni na yeye tuwape.
But sasa hii majuzi, like we haukuwa umejam, like unataka kumwambia like ulifanya life yangu yote, nitakuwa nikiulizwa kama ni niko buheri wa afya.
Hapo ndio Christianity ina test yangu. Christianity utestiwa hivi na forgiveness. Mi unajua nilimforgive kitambo na life yangu ikaendelea. So kuna watu wanakuanga bitter on my behalf. Kuna watu utafuta hiyo closure on my behalf.
Yeah.
So mimi it has never bothered me ati sasa niko bitter, because hiyo bitterness ukiishi nayo kimaisha watu watakuwa wakienda hivi unaenda hivi. So you have to learn to make peace with yourself. One, nimejiforgive for associating myself with different kind of people.
Yes.
Nimejiforgive for that, for whatever place nilijipata, God amenitoa hii place, amenielevate, amenieka place ingine. So hii ni place sitawahi rudi. Hizi ni relationship sitawahi jipata tena kwa hii life. Nimeachana nazo. So for me nili learn to move on. So I didn't feel anything. That is why I waved at her. Hey, sasa na nikaenda nikakaa chini. Because andadun siwezi mtandika.
Alafu nini, I think another point that maybe wengi wetu tukisikia guy story from the outside, I think umetoka kuimention, but we need to maybe talk more. Ni nyi wawili mlikuwa mabeste, huu ulikuwa like ni dem beste yako, ni dem ulikuwa na trust as a friend, sindio? Alafu eventually anakuwa accused of, unajua hiyo ni the worst crime, eh? Mtu anaweza kuwa accused of, eh? So hiyo ilifanyaje kikam to kutrust friends? 'Cause hiyo sasa ni tricky, especially friends of the opposite gender.
That is why nimekushow the first time tulimit sisi wote with all the parties involved. Nilimuuliza tu swali moja, we nishai kukoseaje? Because yeye alikuwa, oh, I'm sorry, oh, nini nini, I didn't know it will be. Sasa hiyo blame game, oh, tuingize masympathy.
Oh, yeye alikuwa nafikiria akisema nini ita happen?
Sasa unajua hakuna mtu alikuwa anajua kitu itakuwa ati a bigger thing. Alikuwa anadhani, tu tunasema tu nini nini. It became bigger than how they expected, 1,000 times than how they expected.
Okay, 'cause another nini, I think another point
And then the reason also it became bigger, we are gospel artists. Saa hii ati usikie tu msanii fulani wa secular amefanya kitu fulani, it is expected of him.
Yes.
But usikie tena kesho Guardian Angel sijui amepatia demu wa form 4 ball, bro, ni news all over the world. Because ya nini? Ni msanii wa gospel.
Ana spread the gospel.
Wewe una expectiwa morals zako zikuwe ziko best.
Ana spread legs.
Una expect uspread gospel si legs.
Yeah. Yeah.
So kuna vitu tu yani society kuna mali society imekuweka, there is no room for blunder. So any simple thing you might do inaweza kaa kitu kidogo, manze hapa nje society itai magnify mbaya sana. So but tulisonga, Mungu alituwezesha, tuko mahali sasa tunaweza sema we are doing things freely, not looking over our shoulders.
Oh, okay.
Ama udem hakuwa anataka maybe nini? The kid in reverse, the HOPEKID in reverse.
Wewe wachana huyo demu wewe.
Because I think nini, pia another, I think tukibonga juu ya XTIAN, eh? And the way XTIAN ali break down his story, unasema nyinyi hamkuwa the topic of the discussion, nyinyi muli come up by accident, si ndio? Ama ilikuwaje? Because ilikuwa someone was going through something and then udem akajoin in and then ndio nyinyi mka come up, ama what had happened?
Yeye anakuanga na kaversion kake. Kila mtu ana kaversion kake, but sisi wote tunajua ukweli.
As in nasema vile now the news ended up being broken because the news was broken on Toboa.
Yeah. We were not the topic. Someone else was the topic.
And then story yetu ikaingia hapo as someone trying to encourage someone else.
Yeah.
Then sasa hapo ndio mambo ilianza kupikwa.
Oh, ikakuwa I survived these artists. Okay. And kuna hii swali moja sikuuliza. Femi One aliwaenjoigi we na HOPEKID. So kumbuka alisemaga fresh kama tropical fresh za PK. I'm so sick HOPEKID DK.
Labda alidai tu si ni wanoma kimziki, tuwezi jua alikuwa anaikuotaje.
Yeah.
Labda alidai tu sina wasiki kimziki.
Si ati vile mko na
But I have nothing against Femi One.
amko. Yeah.
She was my friend. We used to be very tight back in the days. I don't know what happened, but we used to be friends. So I have nothing naweza sema bad against her. Ni dem anajituma, ni dem ako sawa, amemaster craft yake. So hatujawahi kuaruzana ile ati tunaweza shikana mashati ama anaweza simama hapa niseme udem ni mtiaji, ni mlaina.
Aliku.
Unaget? Hizi zingine ni issue za industry, na issue za industry ni issue zenye zinasotiangwa tu hapo tu.
Okay. Kama ulikuwa tight inamaanisha aliku friend zone nini?
So no, we used to be friends by the tulikuwa mabeste. And ile tu mna grow tu, mnafikanga mahali mnanyamaziana na mnanyamaza hivyo.
Yeah.
Si ati mlikosana ati mtapatana kesho msalimiani, mtasalimiana. But now unapata hamyuko hiyo tight vile ati mnaweza sema hey, tuna chat nini nini nini, but if it's to speak, tukipatana tutasalimiana tuongee.
Yes. Yeah, 'cause vile umesema hivyo imeniremind like one of the most interesting things nishaichekigi, na inakuwaga ati kuna one day, there is always a day where a parent picks up the kid and puts them down, and that's the last time they'll ever do it. But you never know. Acheki, you never know.
Same thing vile unapakingi gari, ushaipata gari fulani imepakiwa mtaa, unajua msee alipakingi tu na akajiambia kesho naweza toka 8.
Yeah.
Na hiyo gari hadi wa leo iko hapo.
Alafu ikaka
So iko juu ya mawe, iko na vumbi, ishakuwa base nini, ishachunwa viti.
kenda juu ya mawe.
So hatujuangi last moment.
Yeah.
Tunaweza kuwa na mse fulani leo na kesho tena kumbe leo ndio ilikuwa last moment. We never know.
Yeah, hiyo ndio pia inakuwaga like now the other the scary side of life. So tukikam to story yako as so uli grow up wapi?
Kayole 1960.
Family?
Nilizaliwa Jericho, nimegrow up Kayole. Last born in a family of 4 boys.
Oh, okay.
So Kayole ndio mtaa 1960, huko ndio tulikuwa tukipambana na maisha huko.
Oh, okay. Yeah.
Ni mtaa moja imeproduce manyota sana.
So a family of so mlikuwa family of six.
Yes, 6.
So like five men and one woman. Kuna stress mother jo.
One woman, one empress. Hey, wacha nikwambie. Ama dhangu naye tena amekuwa gaidi kwa hii maisha. Ndiye ale vijana wanne Kayole, na hakuna mwenye aliingia kwa crime, na hakuna mwenye ashaiguza fegi ama pombe, hakuna mwenye udumi darati.
Yeah.
Madhangu alikuwa gaidi. Ule alikuwa ninja. Buda tulikuwa tunatandikwa design, hadi sisi tulikuwa tunajiuliza, wewe unakuanga madha yetu kweli?
Yeah. Oh, ilikuwa ni
Bro, wo ilikuwa kwa hiyo nyumba. Amadha naye alikuwa anakuambia mara mbili. Juu alikuwa anajua nikikuraise hivi utanisumbua. So beating tu. Kwetu na beating ilikuwa ni kitu ya kawaida kaa news tu. Saa moja tunajua kuna beating tu. Leo kuna mtu anatandikwa.
Yeah.
Ilikuwa mbaya design. Beating yetu ilikuwa show kwa wase wengine. Maneiba ilikuwa nitawapelekea mama nani awatandike. Juu si madhetu juu alikuwa anatupiga ndani ya gunia, anakuambia uingie kwa gunia.
Yeah.
So unajua hizi gunia za nylon hizi. Unaingia kwa gunia, alafu anaifunga juu.
Na make sure na breathe. Si oxygen za kosa jo.
Una breathe kwa gunia, hiyo gunia mtu hupumua,
You know,
Mm.
alafu anachukua pipe. Bro, unatandikwa kama hii. Unaona vile ulikuwa unatandika mahindi kwa gunia.
yeah, because it was a saying.
Unatandikwa, unatandikwa, ukitoka hapo uko na mstari fulani ya pipe imepita hapa, ingine kwa mgongo.
Yeah.
Alafu akwambia mimi nikikutandika nikikuona nitakuhurumia juu nakupenda. Lakini lazima nikutandike tu.
Oh.
Mm.
So ukitoka hapo anakubembeleza, hiyo ndio siku amepika nyama, hadi unashinda hapana, ama madhangu wa bipolar. Juu vile ana deal na sisi.
Yeah.
So ilikuwa ni show. Alafu unajua hizo plot za Kayole ni zile room mbili, ka corridor room mbili.
Mm.
So sisi sinema ilikuwa hapa kwa corridor.
Mm.
Mali watu wengine wakisikia ama wanaweza ona show.
Mm. Mm.
Unapigiwa hapo kwa corridor.
Mnapigwa vita ingine moja. Hata sasa ukipigwa, maneiba wako wanajua ni nani anapigwa.
Mm. Wanaona tu gunia ina move.
Juu bado hatujafanya face reveal.
Mm.
Mm.
So unatandikwa tu hapo ndani.
Mm.
Tulikuwa tunapigwa, bro.
Mm.
So for me naweza sema if I could go back, I'll still choose the same parent.
Yes, okay.
Ilitusaidia na vitu mob sana.
Mm.
Because from where we grew up, wase wengi waliingia kwa crime. Personally, watu nilisoma nao maboys, almost 70% walidedi.
Mm. Mm. Mm.
They were gunned down because of crime.
Mm.
So if hatungekuwa tuna discipliniwa hivyo, manze ningekuwa nashinda nao.
Mm.
Yani nilikuwa tu, ulikuwa na kina nani? Kina Roba kuja hapa, unatandikwa hadi unajiuliza kwani Roba huwa mtu mbaya na mimi sijui.
Mm. Mm.
Mm.
So wazazi hujui.
Roba ni roba.
Manze we ulikuwa tunatandikwa. So tuli grow up hivyo Kayole, nikaenda shule fulani inaitwa Thawabu Primo.
Mm. Hiyo saa ni primo. Mm.
Khaligraph alikuwa imara, ilikuwa tu shule fulani ya wanyonge, tulikuwa tu tunaenda kutandika huko tu. Walikuwa wanasema wakikuja kucheza na si ball kwetu, hawezi risk kutushinda.
Mm.
Ni wanoma lakini hawezi risk kutushinda.
Mm.
Sisi tutawatandika tu huko kwa shule yetu na tushindaje mbele ya madem zetu.
Mm. Yeah,
Mm.
Kashindeni huko kwenyu. So, chuo yetu
yeah. So mko mnajua na Kali mkiwa toi zi?
Khaligraph.
Yeah.
Khaligraph hadi tulikuwa group mi na yeye.
Yeah.
Khaligraph tulikuwa tunaimba naye, tulikuwa group na yeye.
Oh, yeah, ashaisema.
Mm. Nakumbuka akisema kitu about Imara or something.
Okay, mlikuwa na group na yeye, mlianzaga iza jo, mlianzaga nini rap group pamoja.
Tulikuwa group na yeye.
Yes.
Bro yake ndiye alikuwa producer wetu.
Mm.
Tulikuwa na kasong fulani hapa kalikuwa kanaitwa GOSPEL, kalikuwa kanaitwa Gospel.
Mm. Yeah.
Very soon, very soon mtakasikia. Alikuwa anajiita Brayo.
Oh.
So hiyo sani tumeanza kitambo.
Yeah. Ah.
So tuli
Apologies cause vile tulikuwa hapa hata nini si alibonga juu yako kwa Kali Chronicles.
Chronicles.
Yes.
Jo.
So I was the first person to put him in studio.
Iza sijui kwa nini vile. Mm.
Kwanza alivanga headphones, mistari zikapotea.
Mm. Yeah.
Ikabidi kwanza record kama anajua akivaa headphones zina lost.
Mm.
So alirecord kama ameshikilia headphones. So
Mm.
Mm.
Jones, tumetoka naye mbali.
But mi sana nilikuwa nafikiri mlijuana like as adults, 'cause wewe unasema like primo, 'cause ukibonga juu ya Thawabu si ni primo.
No.
So
Jones tumejuana tukiwa toi.
mkiwa toi, okay.
Juu bro yake Span KOB, big up Span.
Mm.
Those were some of the people wenye wali ni discover kwa music.
Mm.
Wali sporting talent nini, so alikuwa tukienda kwa base yake ka cyber fulani, ka type setting nini computer.
Mm.
So alikuwa anaunda mabeats hapo. Mi nilikuwa nimemtambua na until today bado nimemtambua, ni Badman KOB.
Mm. Yes.
So alikuwa pia producer.
Mm.
So alikuwa akitumekia beats hapo, alikuwa amenitambua, kuna talent, ukiimba imba hivi nini nini. Then one day akaniambia na bro yangu fulani anaitwa Brayo pia anajaribu sanii, sijui kama mnaweza piga kitu, akaniintroduce.
Mm. Mm.
Then tukaanza kuimba na Khaligraph.
Mm. Mm.
Then sasa time ya shows ndio ilikuwa ngumu juu Khaligraph hakuwa anatokea.
Yeah. Kwa nini?
Juu hakuwa na maluku. So mimi naye nilikuwa napiga luku mbaya.
Oh, okay. Mm.
Mimi naye nilikuwa na invest ya luku mbaya. Sasa alikuwa anajua tu akipatana na HOPEKID amedunga, hata kama amenileta.
Mm.
Na hakuwa anataka kukaa amenileta, alikuwa anataka akae tumekaa na yeye.
Yeah. Yes.
Hiyo kukaa na yeye sikuwa napea watu opportunity.
Na guess niko, that's the reason ile closet yake unajua like
Eh, sahi ni
Asaina anabaingi
anything,
walk in.
nguo na mafinyo mbaya sana.
yeah,
So
Ni walk in, eh? Okay.
anything you lacked as a kid lazima
Yeah.
manze ana revenge.
unini.
So hiyo time hata nakumbuka ilifika mahali tena hata tena kuperform pamoja na yeye, ana feel some kind of way. Mimi nimepiga look.
Mm.
Kumbuka hii enzi ya vile ma white collar zilitokea.
Yeah.
Nikabaingi white collar fulani, akaeka lawama. Alafu nilikuwa napiga bado combat tu from way back tu.
Mm.
Combat na teams.
Mm.
Mbaya.
Mm.
Mm.
Manze tena tumepatana mahali nimepiga combat. Alijam.
Mm.
Awi wacha kuvaa hivi jo. Wacha unadunga sana.
Yeah.
Nikawa sa mimi nimepambana tu kidogo, nimehustle hapa kule nini, nimeshika lu.
Mm.
Sasa we lawama yako na luku iko wapi?
Mm. Mm.
Juu sasa we ni rapa mnoma. Mimi hiyo time nilikuwa tu najijua ya ukweli na rap mimi ni mnoma, lakini nilikuwa jomse ni mnoma sana.
Yeah. Yes.
So mi sijai kuambia ati umeniosha kwa song, we ni mnoma.
Mi luku tu ndio naweza kunyoroshea hapa kwa luku. Niache nijitetee hapa. We tukipanda pale juu utashine, we shine hapo juu.
Yeah.
Shine kipaji. So ni boy tumejuana naye for a while, for a very long time.
Mm.
Me, funny enough, because I remember akisema mkirap ilikuwa around 16 years, eh?
Yeah.
So sikuwa nafikiri mko mmejuana ati as watoi mkiwa primo mkinini, but so saizi we mwenyewe vile unaona hiyo closet una respect the OGs, sindio?
Ana nguo nyingi manze, sasa hata tuna option manze.
Mm. Sasa mkipanda stage yeni anakaa ni kama umemleta.
Yeah.
Amekuleta.
Kwa luku ndamuosha. Nilitekingia break kikipaji kimziki I think around 2010.
Yeah. Mm.
Juu ilifikanga mahali personally nikaona kwangu hii rap hailipi.
Yes.
Mm.
So nikaachana na mziki. So yeye aliendeleanga na rap nini, akatafuta njia zake. Mimi nikaamua nipige dancehall. But God akafungua mlango pande yake na pande yangu.
Yes.
Yeah.
Nikafeeling, kumbe tena nilikuwa nifanye kitu tofauti. So I think tuli link up 2-3 years ago tukadu tune inaitwa Testimony.
Yes.
And then we also have another song together in a drop hii month end month. Ni boys wangu, ni ule msee naeza vurutia tu anytime niambie OG kuna song hapa inahitaji verse yako, yani na itakuwa maneno mingi.
Yeah. Na hiyo ni dope yani.
So ni boys wangu for long.
Unajua ni hard sana, a lot of friendships hazisurvivigi that long. That ati mtu mlijua na mke wa watoi bado mke wa adults.
I'll give you a reason that nimekam kudiscover of late. We don't respect boundaries and growth.
Mm.
Unajua growth ina limiting access. Kuna msemo mwafreeka saa hii mlikuwa mnapatana hata daily ama twice a week. Saa hii mnaweza onana once a month.
Yes.
Kama ni best yako wa ukweli ataku understand. Ata understand mwafa na grow. Na also kalenda yake inaenda ikijana watu wengine na kuna vitu anafai kudu kwa life tukishinda naye hata do. So ukianza kurespect hizo boundaries za the people around you, jue Jones amegrow, amefika level fulani, so nitaanza kumhandle vitu tofauti.
Yes.
Same thing as in life itakuwa rahisi na ubeste itakawia, but ukikam kwa ubeste na entitlement. Mwaf, nataka interview leo. Mwaf ako na watu 10, ngoja tumalize, usiruke line, kaa pale nyuma kwa line. So kuna watu wanataka anakam na hiyo entitlement ya sisi ni mabeste. But I respect your fact ya tushagro, kuna vile vitu zinafanywa. So for me na feeling hiyo you kill ubeste mob.
Yes.
Because huyu msee anakuona kama ule msee wa kitambo.
Mse ulikuwa.
Ako karibu na same thing nilisema tukianza, ukiwa karibu na light uonangi because hiyo mwangaza imekublind, but ukienda mbali kidogo unaanzanga ku get clear picture. Unaona, by the way, sasa ina understand.
I think hapo ni plan za quote J. J ndio semaga hii what people say you changed. Alafu anasema like I worked this hard to stay the same. Unajua tunatry kuchange jo.
Yeah.
Tunatry kunini jo.
Una work hard to change bro.
Tunataka tufike level tunaweza kutumia chopsticks jo. Jamii.
Kuna de Bisho aliniambia, ushaona dem anakuambia, dem anakuacha afa anakuambia you changed.
Mm.
And the whole time udem alikuwa na work so hard to change kwa life.
Yeah.
Dema wake nataka boy wangu wa change, ni hadi akwambie hey, babe anza kufanya hivi nini nini, alafu kisha change anakugeuzia tena na hiyo kadi ati you've changed so much. Kwani tulikuwa tunadu? Sio ulikuwa una initiate change, nimechange. Sasa tena unataka ati oh you're not the guy I fell in love with. Aje sasa mbona ulini change basi?
Yeah.
Mm.
Ungeniacha hivyo hivyo.
Yeah, kaa nimechoma picha vile maybe nilikuwa nachoma picha hiyo time. Yeah. Kwa sababu au saidia kuku help ku grow but so nini we chuo ilikuwa inakupelekaje?
Chuo nilipambana, chuo nilipambana sana hapo Thawabu, nilipambana.
So Thawabu ukatoka na
Nilipambananga, nilitoka na I think ilikuwa ni ki 320 fulani tu yani.
ukaenda chuo gani?
Nikaingia chuo fulani inaitwa Racecourse.
Oh, okay. Race wapi?
Racecourse Academy ilikuwa hapo Komarock. Hapo ndio
Hiyo sina ni private. Sioni kama Race Course ni jina.
ilikuwa private. You see vile nilimaliza primo hakukuwa na do ya high school.
Mm.
So ilibidi kwanza niingie mboka, nishikanishe hustle 2 3, niwae mkwanja. Alafu nikakuja nikaita madha nikamwambia sasa nimepiga mziki, kuna mali mkwanja imeingia, sasa ndio hii nipeleke shule uende ukalipe.
Oh, okay.
So vile niliingia chuo I think hata sikuingianga form 1 juu nilikuwa 1 year, is it 1 year behind, almost 2 years. So sikuingia form 1, niliingianga form 2 third term.
Oh, yeah. Yeah.
So juu nilijiambia nimekaa nje miaka almost miaka 2, Hakuna vile tena mamorio nilimaliza nao class 8 watamaliza 2 years ahead of me.
Ulienda hizi chuo zenu waga za ajabu. Mm.
Lazima tulikuwa anti-rada sana.
Ati tena niende nianze.
Mm.
No, one thing about me is, and I take pride, I learn quickly.
Yeah.
I learn, as in, mi utanishow kitu mara mbili, just once ni hivyo. Mi utashinda ukijirudia hapo. So nikaambia mother, mi nitapambana nayo. Tuingie hapa hii form 2 third term. Nilipambana juu hiyo time, periodic table najiuliza hii nayo ni nini?
Hiyo form 2 third term ulitoka namba?
Mm.
Ulitoka namba ngapi hiyo term?
Wananiambia hii.
Hiyo si
Nilishikilia shikilia pale chini kidogo
Mm.
lazima you are bottom.
before nianze kupanda juu, pale nilicheza na roots kidogo before.
Basics.
But nililearn what I was supposed to learn. Hiyo ndo kitu mi hujiambia. Na hizi vitu zote zinakuanga ni mpango za God. Yeye ndiye anajua mbona niliamua tu naingia form 2, sianzi tena form 1. But nilimaliza tu niko sawa, niko na grade fiti, si ati nililoba sana. Nikamaliza tena, nilikuwa na dreams and visions and goals.
Yes.
Tena God anarudia na kuhumble na reality hapa nje, napatana naye na kuambia, utakuwa daktari, eh? Okay.
Chani kupatia.
Unamaliza hivi bana, umekuwa fundi wa jeans.
Wacha nikutibu.
Yeah.
Yeah.
Umekuwa tena fundi wa jeans, unaanza kujiuliza, hizi ni gani jaja tena fundi? Kwa hii mpango yetu tuko fundi.
Okay.
Ikani remind kuna time jamaa fulani alikuwa na prayer, anaambia God anataka kukua, alikuwa anataka kuwa nini? I think the largest distributor wa ilikuwa nini hii kitu? Peanut butter.
Yes.
So akipray anaombea kampuni. Anambia God, mazee naomba kampuni nini? So God anawhisper kwa masikio yake anamwambia groundnuts.
Mm.
So shida ya shida groundnuts tena. Kumbe God anamwambia manze, anza kwa njugu juu. Anza kwa njugu.
Mm.
Mm.
Kuna vile anza kwa roots bana, kuna vile utataka kukua.
Yeah.
Ati wewe sasa unataka kuwa the biggest distributor wa peanut butter na hujui story ya njugu.
Mm.
Yeah.
Mm.
Anza pale kwa njugu bro.
Yeah.
Anza tena, kaanza kuzungusha tu njugu. So mimi nilikuwa nataka, I've always wanted to be a designer. I'm very good in coming up with clothes, but hiyo time hazikuwa zinamekia watu sense. I think nilikuwa kama easy fulani back then. Hazikuwa zinamekia wasee sense, but mi zilikuwa zinanibamba mbaya. So ile nilimaliza nataka kuwa designer, najua hii inaenda kuingia life ya maranwe nini nini nini. Nikajipata tena hapo Kayole kona tena tunashona jeans, nauliza jaja iko ianze hivi.
Mm.
But ni sawa, I respect it. So hiyo ndio nilichanga. Nikachanga ganji almost 1 year. Ndio nikakuja nikatoa Like a Dream.
Oh.
So
But sasa nini, Mr. Googs anaingiliaje hii story yote?
Moffat Omari aka Mr. Googs, vile niliquit music hiyo around 2010, nilienda kuserve under mentorship ya Mr. Googs. Mi nilikuwa nambebea Bible tukienda mashule kupreach, tukienda Maihoya kwa milima, mi na Mr.
Okay.
T actually. Nikibeba Bible, Mr. T hapo ameshikilia towels zake.
Mr. T moja ule aligeuka Pastor T.
Mr. T, Pastor T, yes.
Yeah, okay. Yeah.
Tumepiga missions pamoja mashule. So Googs akipreach, sisi tunaimba, sisi ndio maintercessor, tunaombea watu nini. So nilikuwa na serve under him, under his mentorship, because there is something I needed to learn from him. He was very good and he's very good in dancehall. So I needed to learn how to do dancehall.
Yeah.
And I loved how he used to do his music. So nilikuwa nataka kulearn. Na ndio ulearn, lazima usubmit under high authority. Msee anajua kuifanya kukuliko.
Yes.
Yeah.
So mi hata ningeambiwa, ni aje, kuja tunaenda kuosha kanisa fulani. Nakuja Googs, tutaosha hiyo kanisa. Until nilearn kitu unaniambia. So eventually nikalearn, then akanirelease, akaniambia you have my blessing now.
Yes.
Enda upambane na dunia. So is when I went and did Like a Dream. And then after doing Like a Dream, Wakenya wakanieka kwa age fulani, acha tuone hiyo next time atajiprove. Then I did Holiday. In like 2-3 weeks it was the biggest song in Kenya.
Yes.
Then nakumbuka ndio tulihaving hiyo conversation na Googs, akaniambia ni kama umeipata, imeanza kuwork.
Yes.
But hiyo time bado kuna mamblena tu wa industry walikuwa wanaikashifu mbaya. Wewe enda uimbe na Kiswahili, hizi ni nini unaimba? Unaimba kama Jamaica, hizi haziwezi, hizi haziwezi. Nashindwa mnaniambia haziwezi na vile zina rule airwaves. Sasa nitasikiza nani?
Yeah.
Mm.
Nitakusikiza wewe ama wa Kenya? So that's how Googs played that role for me.
He was my mentor musically and spiritually at that time I took a break.
Yes.
Yeah.
And kwani siku hizi uko wapi? 'Cause nimekalia sana ku
I've been trying to restructure kidogo. I think the whole of last year sijafanya mziki. Nilikuja kudrop mziki mbili December. A song called Never Judge with Mr. Seed na solo project inaitwa Kesha.
Yes.
But between, I think, the month of February hapo, either February or March, I released a show called Home of Lies. Ni show tu fulani ina resume next month. Ni show fulani ya uongo, ni platform ya uongo. Unajua waongo wananga platform.
Yes.
Mm.
So ni platform fulani tu napeanga tu mamori wakuja kutuambia experience zao za uongo, wakuja tu watuambie vile wamedanganywa, vile wamedanganyana. Yeah, so it's called Home of Lies, ina resume next month. Apart from that, nimekuwa na focus sana na story ya autism.
Yeah, nilicheki hiyo. What do
So autism together with Autism Lights. So we've been trying to reach out to homes that deals with kids with autism, creating awareness and also supporting them.
Yeah.
Hapa kule tuone vile tunaweza washikilia.
Na hapa Kenya vile like autism is not even diagnosed. How did you find yourself in that space? Because I don't know if nowadays they don't diagnose it, but si tumekam kulearn juu autism tukiwa adults.
So alafu autism ni issue funny because once you hear of it is when now you start experiencing it. Ndio unaanza kurealize, ah, mtoto wa neighbor wangu akwanga autistic, sijaijua, sijaijua. So imekuwa ni issue iko but ignored because also hata facilities zetu in terms of hospital, they most don't recognize autism.
Yes.
Unaweza peleka mtu wako ako autistic OC, hawajui hata watadu nini naye, hawajui ni nini inaendelea. Nikakam kulearn actually Mathare Mental Hospital knows more about autism than any hospital in Kenya. Because wewe mtu wako ukiona na behave some certain way, unaambia, "Ah, unchizi, unchizi, peleke Mathare." So ukienda Mathare ndo unaambiwa hii condition inaitwa autism, mpeleke this or this or this hospital, wataweza kumdiagnose, wakwambie kuna ABCD.
Yeah.
So mimi nilijipata kwa hii story nikiwa Maralal. Nili encounter some very very bad stories about autism. So when nilikam Nairobi nikajiambia I want to learn about this thing.
Yeah. Nini ilikuwa imehappen? Maralal?
Unaona hizi stories za, kumbuka kitambo kulikuwa na hizi stories za sijui ukitaka kuwa mwanaume lazima uwe simba.
Yes.
Yeah.
Hizo mariba zinakuanga TS, sijui mtu fulani aliua simba akakuwa mwanaume.
Yeah.
So they were using kids with autism as baits. Wanaenda wanamfunga kwa mti. So lion ikikuja kumkula wanayu, because now jo mtoi hayuko self aware, most of them hawakwangi. So
But walikuwa na save mtoi mwenyewe ama ilikuwaga too late?
sasa si tunaweza kusave ama tunaweza fika too late. So it's a gamble. So when I came to Nairobi nilikuwa invested kujua hii autism ni nini. So katika hiyo process I had done an album called I'm Blessed. So this album was dedicated to giving back to the community. I was doing also a tour. Nikienda let's say Nakuru, nafanya tour. Entry ni ukamna dry foodstuffs. And then tukizicollect tunazipeleka the neighboring children's home.
Yes.
So these people spotted how I'm working with kid, wakaniambia ni aje, we'd love to work with you because uko kwa ministry ya watoi. Then pia wakataja autism. Then tena nikakuwa interested. Ah, hii lazima nijue ni nini. So that's how I found myself working with Autism Lights until today. But also we are trying to introduce a mentorship program. Tumerealize hii generation ya saa hii ina lack mentors.
'Cause nini, kunaweza kuwa na a parent out there, especially wale wako based in Kenya, ule kuna mtu autistic na ajui autism ni nini. So like what are the things to look out for, like ile unaweza za kufikiria, yeah, symptoms
Symptoms. Yeah.
One, insomnia, unapata mtu hii halali, hyperactiveness, unapata ako na energy tu kuruka.
za autism? Yes.
And then another thing ni ana avoid eye contact. And then ana respond sana na anything to do with the pictures. Ana struggle pia kusoma na unapata unajirudia sana. Ukimwambia kitu unajirudia sana ndiye ashike.
Yes.
And also wazazi wengi wako in denial. Ah, ana hiyo kitu, ana hiyo kitu. So hata amekataa kupeleka mtoto diagnosis, but symptoms zote ziko hapo.
'Cause pia nasikiaga one of the symptoms inakuwaga hiyo anger, like watu autistic wakijam ama hiyo kunini kulia ama nini inakuwaga the next level, ama hiyo ni story?
Okay, kuna different kind of stages za autism. So utapata wako vile ata behave si maybe vile wangu ata behave. Because also it depends with what we feed the kid, because diet yao inakuanga pia ni crazy. Like utatoka kwa nyumba ujua mtoi wako ako na autism, umeachia mbochi mtoi. Naambia house help ni aje, we bora mtoi ameshiba, make sure amekula. So mtoi anapigwa ma sausage, mtoi anapigwa ma pancake.
Yes.
Na hizi ni vitu zenye dieting ya mtoi ako na autism haziendani. Vitu kama wheat, red meat, nini, akipigwa hizi vitu sugar levels anaanza kuwa hyperactive.
Oh.
Unashindwa mtoi amepigwa kahawa saa 10 ama 5. Ukitoka job 5 unapata mtoi ako na 100, ndio sasa nikaa siku imeanza. Na kanaweza piga hata siku 2 3 akaja dozi. Kako hyper mbaya. So we unaanza kutafuta problem ni gani, na problem iko kwa dieting. So mi huambia msee, ukirealize mtoto wako ako na autism, medication ni expensive. You can spend even 100K a month.
Yes.
Na the most affected people wako Kibera, Mathare, nini. So si tumekuwa tukigo all round trying to give them nitangoaje meal plan ya what kufeed watoi as a substitute to medication, because medication is expensive. So tumekuwa tukienda tukiwaambia ni aje, msimpe mkate, tafuteni ndoma. Unajua ndoma ni expensive, but inawa calm down, so levels zao ziko high, so wanakuwa wame relax nini. So we've been going all round speaking with parents we did seminars za wazazi. I've been going all round. I think nimeenda all round almost homes zote ziko hii Nairobi and the nearing areas for like the last 3 years. Tunawapikia breakfast, lunch, tunapanda fruit trees, tunapiga tu story nao, tunawa entertain. So we've been doing that for the last 3 years. Yes.
Okay. So, and you're like, does the government recognize autism? The Kenyan government?
Unfortunately, no. And we've been fighting for that for the longest time. Hiyo bill, until hiyo bill ipitishwe. And sasa unapata sisi ni external force. So internal force inafai kukua wazazi. Hao ndo wanafai wa raise sauti zao more. Because mimi naweza kufightia, wewe ni mzazi uko na mtoto wako na autism. But if you don't join me in this fight, then pia ndapata, tena niko kwa vita si yangu.
Yes.
Juu, as much as we want to fight for you, show us you want this thing.
Yeah.
Because right now, the numbers are high. Like almost out of every 10 kids, 3 to 4 wako na autism.
Yeah.
The numbers are crazy high. And the government, sahi inaweza kuwa si issue. Gava inaweza kuwa ikiona sahi si issue, inapuuzia stories za autism. But 10 to 20 years down the line, ndio ita hit gava. Because hii ndio time gava itaanza ku experience ushuru imepungua nini. Because wale watu wote wanafai waingie mboka wako na autism. They are not 100% functional. So wako na mental illness fulani ina require special attention na help. But hamku deal nayo ikiwa ndogo.
Yes.
So sasa iko kubwa ina affect hata uchumi ya serikali. So right now mimi naambia wasee wa gava, right now nikikaa nao mimi naambia right now it may not make sense, but 10 to 20 years mtanikumbuka niliwaambia hii kitu. So if we can get, like unaona vile unaweza enda Kenyatta, kuna wing ya watu wako na cancer, kuna wing ya HIV.
Okay.
If we can get a wing for kids with autism. Even schools, do you know shule moba zina streams za autism or integration, whereby you mix these kids, wanasoma pamoja, they learn from each other. Like mtu yote akona mtu akona autism, unajua, muulize huo mtu yuenda shule wapi. Chances are ni mse akona, kama akona do ni private school. But hautaingia shule kama sijui Dhahabu Primary School upate kuna class ya autism. So those are the things we are trying to fight for.
Yeah.
Gava to allocate even one classroom for kids with autism, so that mi nikiona mtu ako na autism na sina do, najua nikimpeleka National Primary School manze ako sorted.
Yes. Atafundishwa hivyo, wata understand hizo ma
Kuna mwalimu anampatia hiyo special attention. But now we don't have. So tukarealize, okay, ni vita fulani if wazazi wenyewe hawayuko willing to step in na waseme we are marching with you until we get this done. Manze unaweza march solo.
Yeah.
Na ukimarch tena solo sana unaweza kaa mwenda wazimu. Ile kitu Kanye alisema, kutoka kwako tu na kinyasa ati unakimbia unakaanga fani.
Lakini mkitoka wengi,
Mnakaa ni kama mnaelewa kile.
mko tizi, kuna kama mko tizi, So but it shall be well, it shall be well. We've done what we can, we are still doing what we can. And tunaomba siku moja serikali isikize.
Okay, so inaitwa Autism Light.
Autism Lights.
So watu wakitaka kuisupport, what happens?
Ingia Instagram, kuna page inaitwa Autism Lights. Also hapo kuna autismlights.co.ke ndio website.
Okay. And nini, hii story yako ya fashion, tukigo back to fashion, eh?
Yes.
So you still bado na design ama uliacha?
Tena si nilishona jeans kadhaa nikasupport mziki, mziki ikajipa, nikaachilia cherehani.
Yeah. Oh, okay.
Sasa tungebaki hapo bana, lazima tu embrace change. Lazima tu embrace change. Hiyo time nilikuwa hadi nishajua kukatakata material nini, nishajua nikibuy mita moja, measurement za huyu cha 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 na katakata material, unajua ni kushikanisha.
Umekashona, eh?
So vile mziki ilijipa nilijiuliza point inakuanga ni to get ganji. So kama umepata mlango ingine inaingiza fulusi unaingia nayo.
Yes.
So nikakuja nikaanza kudu mziki, mziki ikajipa, mziki ikakuwa bigi. Then with the time also nikadiscover, kuna kitu ingine pia naweza do. So like right now nafanyanga inaitangwaje, I'm a casting director. So basically I work with, nimework na Showmax, nimework na Star Times kwa mavipindi zao, Take Me Home, ingine ilikuwa inaitwaje, Date My Family.
Oh, okay.
So nimefanya mashow kadhaa na nao as a casting director.
Oh, as a casting director. That's interesting.
Yes, so also I'm a content director pia. Yeah, kuna vitu mingi apart from music. So kuna sometimes mafans wanaanza, hey, alipotea kwa wapi? So na try kubalance. Niko kwa hii field ingine nikomboka, lazima pia ikitoa maziwa nikuje kwa hii field ingine nirushe mziki mbili tatu. So as you grow up you learn that unahitaji many main streams mingi za kutengeneza pake.
Yes.
Otherwise ukisema utegemee mziki utapata time hauna hit song, nani anakuita?
Yes. Okay, na ikicome to hiyo like relationship yako na do waga, what sort of person? Unapata, una spend, unapata, una invest, unapata, unakoga?
Mi kwanza mi ni mwanabiashara. Sijakomaa sana but nimekuwa hapo for like 2 or 3 years.
Yes.
Nauzanga perfumes.
Oh, okay. And nyenye naweza notice 'cause vile umeingia tu studio hivi nimesikia.
Nauzanga perfumes.
Kawe fulani.
So hiyo ni perfume gani?
Hii yenye nimepiga sahi ni ya Acqua di Gio.
Oh, Acqua di Gio. Profumo ama tu Acqua di Gio?
Asi perfume Acqua di Gio.
Ni ile tu Acqua di okay.
The one with the clear bottle, white box.
That's the funny thing. They claim that Perry Ellis Red ni clone yake, but I didn't feel any kazi nafanana.
Sidhani.
Kuzimwaga mtu wa Perry Ellis Red na si ati juu yangu ni juu wife anapenda hiyo. Akiamua kunipeleka Sahara Desert for a few weeks nasema gazi. Nataka Budalangi naipiga.
So mi uza perfume, kuna page hapo Instagram in case pia unatafuta perfume legit, juu tena najua hii town watu wameuziwa maji mbaya.
Yeah. Yeah, najuaga hizo. Najuaga hizo.
Ni mimi nimekuwa victim, nishainunua perfume nikijua ni yenyewe bana, kumbe nanunua maji.
Yeah.
Ile unajipiga kwa nyumba ukitoka unaiacha hapo. So hizo nimezinunua sana hadi nikasema acha ni import niuzie wa Kenya mali legit. So it's called Lux Perfume Kenya anywhere on Instagram. Ukikosa pia ni DM niambie ile page yako ya perfume iko wapi. So hiyo ndio pia mboka ingine mi hupiga.
Yeah.
So mboka ni mingi. So mi ni mwanabiashara pia.
So Lux ni
So na enjoy the reason umesikia nikisema na understand Cairo ni mi nisha import perfume zikashikiwa kwa custom.
Yes.
Zikakaa hapo almost 3 weeks.
Yeah.
Wamenileta teke huku hadi wanadrai kuni expose page of scammers. Sasa hizo mtu anakuthreaten. Nilimuofa nikamuuliza ama nikurudishie ganji, mzigo yangu ikikuwa cleared, nitaleta alafu nitalipa onde.
Ukuje ununue.
Manze hawataki kusikia hivyo. Hadi nikaogopanga biashara ya pre-orders. Nyie mtanunua ile nitaleta.
Yeah.
Juu yenye nakuletea tena unataka kunieka ndani nayo, unataka kuharibu biashara nayo. So yes, I'm in business and business iko sawa.
Okay.
Business iko sawa.
Yeah, so ukiget gidoe, you're the sort of person to invest. Eh?
Yes, I invest and also invest in taking care of family and then Nini ingine? Unajifurahisha kidogo.
Ulijipataje kwa perfumes? 'Cause one thing juu hapa Kenya ni waga tumezoea jasho design ingine
Hiyo kitu ni katsia, bro.
Mm.
mpaka najuaga hiyo story ya ukimit msee unakuwaga zile za yeah.
Aina nikatianga manze. Anakupiga na scent fulani ya working hard. Hey, unikatia manze.
Yeah. Ile kwanza ni working extra hard.
Hey,
Ni toiling.
Toiling.
kwanza upate ingine tena imeinfusiwa sijui na tena hukuoga sasa tena dimu dania uko tu mahali tu unanuka
Yeah. Yeah, nakuwa
Mm.
kitu fulani haipendezi. So nimei-encounter sana. And you know that is the least thing you can ever recommend to someone. Jumsi hata kwani unadhani nanuka nini?
Yeah, huwezi ambia msee. 'Cause yeye mwenyewe ashazoea,
Alafu tena
Mm.
inaitangwa ni hiyo ni nose fatigue.
and then also people are dealing with body odors.
So asikia ananuka.
So kuna vitu mingi wasee wako nazo, wana deal nazo, but wameamua tu deal nazo si wote pamo.
Yeah.
Some
Hii ni ngori yako bro.
Yeah.
Hii ni ngori yako. We deal nayo. Alafu mimi naambia msee kama hata huwezi fika bei ya perfume, basi buy hata ile
Dio.
Mm.
kale kadio karolon,
Yeah, Dio,
Mm.
kana kuanga nika 48 ama 72 hours.
Yeah, so majuzi nimeenda stand up comedy ya comedian fulani anaitwa Arthur Simeon. So he's a Ugandan based in Canada.
Mm.
Na alikuwa alimake joke juu ya hiyo, alikuwa anasema like kuna roll on za 72 hours. Yuko like buda je 72 hours hujaoga. Enda tu uoge.
Unajua kuna watu wanataka kuitest.
But yes, tumia hiyo.
Lazima tuishi na hiyo reality ya kuna mara ya hapa nje zinataka kuiput it into experience.
Yeah. Hiyo 72.
Hii kitu ni ya 72 hours kweli ama wazungu wanatuuzia tu. So mraya imejipiga tu na yogi tu.
Yeah.
So mi nime encounter.
Uski, I respect that. Ile at least 72 no metry kuimast.
Yeah.
Because kuna time ingine hizi roll on zatumia deodorant fulani. The next day inafika jo mpaka unashindwa jo buda jo sija sweat, hakuna kitu yote ina happen. Let me, but sasa sisi natural tumezoea, let me go shower.
Mm. Yeah. Showering is custom.
But na respect mse kama huyo more than mse haogi jo.
Mm.
Mse haogi
Mm.
Na best yangu anaitwa Mr.
alafu
Sid, hapendi maji. Ule hata kwa nyumba inaweza fanyika debate, oga leo please.
Yeah.
Huo ni mgani? Sid moja.
Mr. Sid, please oga leo. Please, please oga leo.
But Sid vile alikuwa hapa alikuwa sawa, si ndio? Sid hakutu.
Asijua alikuwa na kamapa, jua alikuwa na kamapa.
Ama alikuwa ni hiyo 72 hours.
Ingekuwa kama hapa sasa sisi tunapatana naye maeri yetu ingine.
Eh.
Tena angejaribu ile dio aone kama inaweza sukuma 48. Amesharifu. So hizo maarufu mbaya mbaya hizo
Yeah, 'cause
Mm.
ndio zilifanya niingie kwa hii biashara, na pia malawama za wasee.
yeah.
Mm.
Nikaona acha niuzie watu mali legit, watu watawanuke vizuri. It compliments you as well.
Mm.
Yes, yes.
Unaingia tu mahali unaacha scent yako, it compliments you.
Yes, yes.
Mm.
Mimi naambia mzee, manzi hata kama utaenda kupima za Dubois, pima, si hatutakujaji juu umepima.
Mm.
Nishai have encounter moja mbaya na hizo za kupima. Ile tule twa ruabe, kale kachupa fulani tu, unaguzisha tu zile sehemu unajua zinaweza leta maneno.
Mm. Eh.
Piga shati yangu ya white. Tunaingia mkutano, nataka kusumbua hapo. Vrr, vrr, cha, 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 nimechora, nimechora.
Ooh.
Buda acha jua yake poa. Tena hiyo graffiti ilikuwa inaonekana hivyo hivyo. Ale likachukia mazi. Hadi nauliza msee wa shop, haukunisho hutu tunakuanga tu oil. Nimepitisha kwa shati. Sioni, sina ingine, so sioni nikirudi hapa tena.
Mm.
Nikajiambia hizi haziwezi. But kali serve purpose yake during that time. Tunasaidianga sana. Siwezi tukashifu sana, tumeshikilia watu hii town.
Yeah.
Yeah, I mean, I would rather those than uamue tu kuchachishia wasee yani.
Kuchachishia se.
Eh?
Alafu watu wajuagi like scent. Scent waga so important.
Bro, ushaingia backstage ya show?
Mi nishakuwa in situations azi.
Watu wametoka tu jukwaa backstage tu.
Kana tupa.
Unaweza kimbia mbaya.
Mm.
Unaweza kwanza tiko ilikuwa na madansa. Unaweza toka nduki. Inakuanga tena harufu, una feeling ni kama umeingia kwa shurak. Harufu fulani tu upendezi.
Alafu sasa unapata kuna dancer hakuwa ameoga. Alafu sasa
Mm.
Si unapata, inakuanga hivyo.
amekuja kwa stage kuchachisha.
Mm.
Inakuanga hivyo, unapatana tu.
Kutoka rehearsal hakupatana na maji.
Alitoka riaso hajapatana na waba, alafu tena amekuwa busy siku ya show imemkuta.
Mm.
Tena ameingia ile show na nguo mpya alafu hajapiga waba.
Yeah.
Mm. Na kona Air Force.
Tena alafu umpate hapo backstage na anataka kukushika hivi mpigwe picha.
Na hiyo time anataka ku compete.
Moja, moja, moja. Anakuachana kauvundo fulani tu tena si amazing tu.
Yeah. Musema kuna uvundo wa mbaya mpaka una feel ni unaweza itest.
So taking care of yourself.
Mm. Mm.
Alafu Ebu imagine, ebu sasa anza kuambia msee ati unuki poa.
Unafeel kama
Si compliment, si kitu hata unaweza tamani kuambia msee, kwani hasikii?
But unajua saa kitu nani kati na saizi ni tuna live in the digital ages. So sisi tukigrow up hatukuwa tunajuaga hizo vitu, like ukishafika certain age lazima utumie dio, whether umeoga ama hujaoga lazima uitumie, si ndio? So na feel ni kama saizi since there is that information unafaa tu kujua like hata kama umenini, nunua sabuni alafu nunua 72 hours.
Manze usafi ya mwili.
Mi cheki 72 hours, mi I'm advocating for that because unaweza kaa in the streets for too long ikuwe hauna time ya kunini. So at least 72 hours alafu brush man, tuanzie hapo.
Yeah. Ah, you guys would rather sweat sasa kushinda sasa.
Unaona brush, alafu niambia msee, if possible, kama unajua ni mtu unakuanga on the road sana, usiwahi kosa wet wipes.
Yeah.
Jipanguze panguze tu hata ukuwe tu msafi manze. The necessary places.
Mm.
Usitokee tu yani tena.
Yeah, unanuka alafu unapata kamseka anakupigia story kwa buda jo, hiyo siku jo kuna vile nishaendaga nini jo.
Manze amefungua entry point zote, inakutandika uko hapo unajaribu upumui umeshikilia, unaona huyu ataniua huyu.
Yeah, yuko vile. Yeah. Yeah, inakuwaga ni serious. Alafu
So usafi ni muhimu.
Mm.
mujo kati ile pawa yangu ilichukuliwa ya macho nilipatiwa ya mapua, so munusaga vitu like inafikaga point hivi naingia hivi alafu niko like shit, I need kujitoa hapa, I need kujitoa, like inakuwaga hiyo.
It's here with us. Mm.
Juu msee akiingia atadhani nyi wote mnanuka hivyo.
Yeah.
Yeah, Joe. Yeah.
Mi like kuna ile moja ile nilikatika, ilikuwa ni nini jo, kuna boy fulani ashatokea hapa na entourage, ni boy msafi kabisa, so ametokea na entourage, alafu kulikuwa tu na msee mmoja, msee alikuwa anatupa, alafu baadaye nakuja napata na msee mwenyewe akiwa msafi, nashindwa ile siku ya ulikuja studio ulikamkuchachisha aje?
Mm.
Alafu hapa ni shida ni tuliblock, unajua kulikuwa na window hapo,
Hii side.
Mm.
tukablock hiyo window, alafu sasa tu the only way ni hapa, ni yani
Ni hapa.
So hakuna circulation, inaingia tu.
hiyo circulation haiko. Sasa ilikuwa but huo boy alikuwa amechachisha.
Ule na aliwapiga cold war.
Yeah jo, but yeah, Hiyo hata nishasemaga vile hizi masculinity channels za Kenya sijaiona yote ina focus on hygiene, that hygiene.
Vita si ya maneno, mnapambania mapua.
Alafu hiyo kuambia tu mtu ukishafika certain age tumia tu a certain amount of money ya kuget hiyo ile. Kama una chill kejani si lazima utumie, unajua unaweza amua tu wewe na bibi whatever.
Alafu pia oga jo.
Mm.
So ni oga, alafu ukienda kumeet wasi, siku naenda kumeet wasi, you need perfume, just make sure,
Yeah.
No, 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 no.
sikuharibi biz lakini elewa, but just make sure unuki makwapa, like usijanganye umeoga.
Mm.
Utaoga hii jua ya Nairobi, by the time unafika hapo utakuwa
Yeah.
Utasweat tu.
una sweat na unachachisha, alafu na that adult sweat, kwa watu ya sweat hivyo, unajua utakuwa na hicho ki adult sweat.
Tena kunuka mtu mzima ni mbaya.
Mm.
Usiwahi kubali kunuka mtu mzima.
Yeah. Huwaga ni
Oga jo, oga. Perfume pia ni investment. Unajua tunaweza kuwa tunapiga hapa tunabanja tu story ya perfume, unaambia msee kwa DGO kuna 30. Kuna msee anaona 30 ni mshahara yake.
Yeah.
So ni investment pia. So it's not something to brag about, ni kitu tu essential tu vile unaweza kuwa tuna mswaki electric. Zina serve the same purpose tu.
Yes.
Unaweza buy tu hiyo yako ya so 2, unaweza pima ya so 5. Just tujali sisi kama watu tuna interact na wewe.
Na wewe jo.
Tujali jo basi.
Yeah, jo.
Tujali pia
Mama na hiyo story ya sana kuingiza kwa struggles zake. Alafu kwanza sehemu yenyewe kuweko na homa sa I understand cause mi waga imefika level ili hata kaa sijaoga nikifanyaga hivi nizasikia niko like shit na need kwenda kuoga, nacheki.
Mm. Ah, yeah. Mm. Shit, damn.
Basa unapataga hase kama wale like they have zero nini, amekuja amechachisha, amekuja amenini, unachekigi like
Mm. Mi husema hata hii story ya nini ya Wakristo husema cleanliness is second godliness.
next to godliness.
Godliness si ati him himself, ati you're closer to him physically. Godliness ni unajua kuwa msafi unavutia watu.
Yeah.
You even get favors.
People want to be around you.
Juu hata ukikuwa tu ukaona tutoi tule kale ule mtoi mwenye ni msafi, mapua imesafishwa mzuri, huyu ndio utakuwa drawn to, unacheki.
Yeah.
So godliness ni hiyo favor ya wasee. Like nataka kuassociate na huyu msee.
Yeah.
Like nikiwa na yeye kuna ka atmosphere kazuri.
Yeah, but ni poa uliingia kwa hiyo biz.
Yeah. Ni LUX ama?
Hiyo.
LUXE Perfume Kenya, Lux
Oh, okay.
Oh.
Perfume.
Okay.
Okay.
Hiyo ni poa.
So watu wa invest bana na usafi ya mwili yao.
'Cause muji classify as unajua vile mtu waga na guilty pleasures.
Mwili yao tujali.
Mi guilty pleasure yangu number one ni electronics, number two na thing naweza sema ni perfumes. So waga ni,
Tena ukiingia kwa perfumes bro ni addiction mbaya.
yeah, so ilibidi
Kesho utakaa na msee fulani akwambie, "Buda, umejaribu inaitwa nini? Hii kuna perfume fulani hapa. Gani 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 gani?"
Yeah.
Unapata ganji tena imezama huko, ama umeanza kutafuta mtu tena ako nje anakuja, "Nichukulie hapo kwa duty free please, please nichukulie hapo." So but ni kitu muhimu manze, make sure ukiingia mahali umeacha statement.
Yeah, inakuwaga ni, alafu kuna zile affordable. Najua uzuri wa kuna cheapies, alafu kuna the more expensive shit. Na cheapies unaweza pata some very good cheapies, najua. So like just do that. But
As little as Ruabe uko na perfume.
yeah, but more than that, oga.
Kuna time KHALIGRAPH alikuwa anajipiga Versman cool.
Oh,
Jama versus
ya kuchomea
Ile
mabeshte wake.
wasejo.
no, anajua ni story si make fun nayo.
Eh.
Kuna time alikuwa anapiga hiyo Versman 100 ml na siku mbili.
Eh. Alikuwa ni kana oga nayo hicho.
Unajua unapiga inaisha.
Yeah, alafu haina ile hainaga lasting power.
Unapiga ps, ps. After 2 hours unahitaji refill, so tulikuwa tunatembea nayo. Niza tunaenda kurefill, umetoka mtaani unaenda interview place fulani. Sasa tena unataka ukifika ushuke wasikie ujamaa ako fresh ananuka fi. Sasa unajua by the time ufike katakuwa kayuko. Sasa lazima utembee nako. Unafika hapo kwa parking tena bro unaoga nayo. Pss, pss.
Yeah.
Unaingia hivi unawasalimia ninja uko fresh.
Yeah.
Na ni saa 10 jioni unanuka asubuhi. Uko fresh. So ile Versman ilitusaidia kwa hii maisha.
So niyo verse man for the verses man,
Him knows.
Yeah, sindio versus.
For the verses, ilitusaidia kwa hii maisha.
eh? Ah, kuzonaga ikiadvertisiwa. Mi naijuaga for dio inakuaga na hiyo ingine ni body spray.
Wako na perfume. No. Wako na body spray na I think wako na perfume ya kuspray, perfume iko kwa kachupa.
Yeah.
Kachupa ka clear I think, na kako na box ya blue. Inauzangwa super. Zile perfume za super zile.
Oh, nakumbuka
Oh, yeah, nazijuaga
Unapatanga hiyo,
zi tushaipitia hapo
hiyo za Rwabe.
unapata kuna perfume ya 285, 390 hizo
Mabrut. Yeah.
Kina Brut.
iko hapo.
Cobra.
Usikina wajuaga nimezidharau, waga nimezidharau juu naziassociate na kitambo, but nanid kuzinusa tena nione.
You get a Cobra jo.
Pitia hapo, pitia hapo.
Hey jo.
'Cause mi nilikuwaga mtu wa Axe for a very long time.
Pitia.
Zile siku kabla nijue juu ya eau de parfum na eau de toilette, nilikuwa nachukua zile ma Axe body
Axe for man.
EDP na EDT
spray, nilikuwa nazipenda mbaya.
na perfume na elixir.
Yeah.
Ziko kadhaa, kuna kwa msafara. Haijaishia kwa EDP na EDT. Ziko.
Yeah.
So the more unaendanga ukiongezewa word mpya ni bei tu inapanda tu.
Yeah. 'Cause mi najua up to perform. So ikishafika hiyo perfume hiyo, 'cause ni EDT, EDP, perfume,
EDT, ED toilet, ED perfume na perfume na kuna elixir.
alafu tunaendelea.
Yeah.
Yeah, elixir sasa ni next level.
So hiyo ndio the highest concentration of oil kwa hiyo perfume. So unapatanga EDT ni 10%, tukiingia kwa EDP ni 20, tukiingia kwa perfume ni 30, and then tukiingia kwa elixir ni 40.
Wewe unaonyesha spray.
So hiyo inamaanisha inakupatia more longevity na projection.
Okay.
Ni ile unapata utafua tu nguo lakini inanukanga kaa wewe. Sasa watu wamemaster hii kitu ni Waarabu.
Yeah. Yeah.
Perfume za Waarabu tena zimekuja zimekuwa zinasumbua.
Yeah, najuaga.
Unapaka tu hivi unafua nguo. Hey, inanuka hivyo. Haikuachilii.
'Cause nishachekigi huyu Mwarabu fulani, I think yuko Dubai. Yeye hupeleka ugo perfume anachapua. Ushamwonaga anachapua kwa mkono.
Anainusa na kuundia kama hiyo.
Anainusa, alafu anaanza kuitengeneza. Alafu sasa yeye atakuundia a better concentration than hiyo. Kwa sababu sasa yake ni some pure shit.
Sasa atakupiga elixir juu yeye anakuwekea concentration mob ya hiyo perfume na oil.
Yeah. Waganaidu na ni hivyo. The same way kuna mchinese fulani nilicheki, ye ni paint za gari. Ushaona huyo mchinese? Yule alitoa paint ya gari, anaiangalia. Alafu anachukua hizi paint zingine anaanza kuitengeneza. Like kuna level fulani.
Anaimix tu hapo tu sahi.
Yeah, inaitwa this.
Anajua white inataka drop 2, green hivi, anakundia yellow yako exactly.
Yeah, ya ndai jo. Yeah, that's Steph Curry level of craziness.
Yeah. Yeah. Kumaster nini, yeah.
Yeah.
Craft yako.
Ni umaster tu craft yako
Yeah.
Yeah, kumastercraft ni nini.
tu, hainanga ujanja. Yeah.
Yeah. But at least jo, at least HOPEKID amwambia jo ogeni jo, tuache kunuka jasho jo.
Yaani message ya hii podcast ni muoge.
Yeah, uoge jo.
Ukikuja karibu na msanii kuomba picha inakuwa rahisi.
Yeah.
Tena sitaki upigwe mbio juu tena sitaki kupea nafasi ya take two tena.
Yeah, mtu waga hizo like
Kama unataka kuwa mtu baradhuli, we oga tu.
Huo ni mtu?
Mtu baradhuli.
Yeah.
Sijui tu ni watu wanaenjoy watu tu kwa mtandao, but ikai mtu wa maana.
Yeah.
Inakaa tu mtu fulani mtiaji.
'Cause I think hata nini mtu ananid kuangalia, tukiangalia zinaitwa vitu kama deodorant. I think Kenya, I think kabottle kadogo hivi. 'Cause Kenya waga a little bit expensive. I think ni 450, si ndio? But hiyo nini ya 450 itakulast kitu kaa 3 months. So nika ukifanya budgeting yako unafaa kujua sawa.
Hata 4chwani sahii ni very affordable to very many Kenyans.
Yes.
Ni vile wanaona kuna watu mang'aa yani
Yeah, watu
Si necessity
mpaka
wajuagi scent.
kwao.
kwa hygiene ni mang'aa tu hygiene.
Yeah.
Si necessity.
Kuna boys fulani na najua ni msi ako na means nini.
Kakitu.
But yeye aliamua tu weekendi. Si weekendi apatani na bafu. Ati ni off day. Ati gonna take off na maji.
From kuoga.
Imagine. Na niliambia hata mama anajuanga.
Ataoga Monday akienda job.
Mama anajuanga.
Sasa mama anakufa ngori si yake.
Saturday na Sunday.
Buda joka oga jo.
Manze na siku hizi crib kaa zote zina hot shower.
Yeah, jo.
Yeah.
Kuoga tena imekulemea na maji moto.
Imagine.
Akababa oga.
Aya.
Aoga jo.
Alafu kitu watu wajuage ni hiyo harufu, hauwezi usipooga tu siku moja wase ujua.
Yeah.
Watokeaga tu hivi kwa, unapita tu hivi watu na ni siku moja.
Yeah, siku moja.
So wewe try kumagine ile raha imechapa siku tatu, imechapa wiki. Kwa sababu mimi nakumbukaga tukiwa chuo. Kuna time tukiwa chuo like hapo Julai tulikuwa tunaoga, tulikuwa tunachachisha. Julai tulikuwa unapata tu raya mingi. Unajua tuko boarding, alafu unajua maji ilikuwa baridi. So Julai hatukuwa tunaoga. Ilikuwa gani serious sana jo.
Yeah.
Hakunanga kitu anga na bidii kwa hii maisha kama harufu ya jasho.
Yeah.
Na amekigishwa lazima iache statement. Ile kitu ana bidii ndiambo.
Yeah. Yeah, wewe unafikiriaga watu wa kunusi, but watu wanakunusa.
Twakunusa tu ni vile we smell, we say nothing. We don't judge, tutakujudge tu baadaye.
Yeah, we judge but like we are disgusted. Because I think that's the term to use. Ndio tunakuwa tuko disgusted. But Buda jo, shukran. Najua kuna msee by the time tuko tunaanza pod na chiki kuna msee uko naambia nipatie tu wana kama nipatie wana. But hii conversation tuna need kuendelea jo, inaitwa etiquette, personal etiquette and personal hygiene.
Patiana. Na manze mkikuja hii podcast muoge tena. Simesikia tushawadis.
Yeah.
Msikuje hapa mkinuka jasho jo.
Yeah, hiyo inakuwaga ni serious jo, hiyo ya whatever. Mi kuna
Ama tuanza kuambia soja wanuse. Kama wananuka poa wapande.
kabla nini wacha nusu kwanza. Hapo
Soja umefanya ile mambo yetu eh? Ako sawa?
unapata soja amefaint jo. Amepata na uvundo ingine ile haijuani, but Buda jo, shukran.
Yeah. Anytime.
And at least ulibaki ume overcome, so that's a good thing to see.
Yeah.
Yeah, alafu kile tunaweza sema tu ni good luck. So umesema hiyo ngoma yako na Kali,
End month ina drop.
Hii sana ni mpya.
Hii ni mpya. The previous one inaitwa Testimony.
Alafu kuna hii umetoka kututestia like a few seconds off.
Hii inaitwa GOSPEL.
Iya Brayo na
Hiyo time alikuwa anajiita Brayo.
Yeah, hiyo bra hiyo itaitwa.
Hiyo ni wimbo tuliimba huko tukiwa primary.
Yeah, damn.
So tunatafuta tu siku moja tu tuwaeke tu hapo kwa mtandao. Muone mali tulianzia. It is not in any platform.
Yeah.
Tunaipigianga tu story. Tunasema we had a song. Hii ndio ilikuwa tu song, tulikuwa na masong kadhaa but hii ndio tulikuwa tumerecord.
Yeah.
Tulikuwa privilege kule kurekodi. Tulijikaza tuka raise 2,000. Tukaekelea vocals.
Ah, which is najua ni poa like hiyo kuangalia hiyo journey.
Way back 2,000 ilikuwa maziwa mrefu.
Yeah, ilikuwa do mingi sana.
Ah, it's a lot.
Yeah.
Studio fulani Koma ilikuwa inaitwa Asante Records.
Oh, okay.
Kwa producer fulani I think alikuwa anaitwa King. Kulikuwa na King, huyu mwingine alikuwa mmoja niliona juzi amepass. Mwingine alikuwa anaitwa nani? Mwingine I think alikuwa ameenda Ogopa or something.
Yeah.
But humble beginnings, here we are now.
Yeah.
Yeah. Started from the bottom, now we're here.
Yeah.
Yeah, so imekuwa ni episode 401. Kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini.